Mtu mmoja aliolewa. Wakati anaolewa alikuwa na hawala, ila akapata mtu wa kumuoa. Kwa hiyo akaamua kuachana na yule hawala. Wakati wakiwa na hawala, mapenzi yalikuwa yamenoga, yamekaa vizuri. Wanapotoka wameenda maeneo mazuri, wanapiga picha. Wamepiga picha mpaka za uchi wakiwa na hawala yake, wakati hajaolewa. Alipoolewa huyu akasema, sasa mimi na wewe basi, ninaanza maisha mengine ya kuolewa. Yule baba akamwambia, haitatokea, sikuzuii kuolewa, lakini sikubali kutokuwa na wewe. Sina mtu mwingine wa kuwa naye tofauti na wewe. Mama huyu akaweka msimamo, akamwambia haitatokea, ndo tumemalizana hivyo. Siku moja amekaa, akamtumia baadhi ya picha, akamwambia kama umenikataa, hauhitaji kuendelea na mimi, picha hizi zote nitamtumia mumeo na nitaziweka kwenye mitandao. Fanya maamuzi, nimtumie mmeo niziweke kwenye mtandao, au kubali kuendelea na mimi. Ilimweka njia panda. Ameamua kuondoka, kuyaacha maisha ya uhawala, na sasa ameolewa, anahitaji aishi na familia yake. Maamuzi anayoyafanya anakutana na vipingamizi vinavyomzuia kuyaishi yale anayoyataka. Ikamuingiza kwenye mawazo ya kufikiri upya kwamba ninafanyaje hapa. Alipoziangalia zile picha akakumbuka, akaangalia, akasema mume wangu akiziona hizi sina ndoa tena hapa. Sasa kilichopo mpaka na kwenye mitandao nitakuwa nimedhalilika kwa kiwango sio cha kawaida. Kwa hiyo bora nimkubalie tu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Wakati unapohitaji kufanya maamuzi, lazima utakutana na vipingamizi vinavyozuia usitoke mahali ulipokwenda mahali pengine.